Kasoro tu wengine ambao wamepewa wakati, ila sasa wanaweza wasiuone vizuri huo wakati unalinganaje. Ndio upi huo mchungaji? Nikiwa pale mtaani kwangu nikikutana na mama mmoja ni mwimbaji mzuri sana, ila sasa kila wakati anapokuja hapo mbele kuimba, naona ameshikiliwa mkono. Ameshikiliwa nini? Mkono. Anapofikishwa pale, yeye anaweza kukaa ameangalia upande gani? Angalia upande huu. Basi mwimbaji mwingine ndipo atakapofanya nini? Anamkalisha vizuri hapo. Wakianza kuimba wote tuko ngapi? Wote tuko pamoja. Ila sasa katika kutembea ndipo utagundua kwamba huyu yeye kweli. Nyinyi mnajua saa hii ni saa za mchana, ila yeye hajui kama ni saa ngapi. Vipofu wanajua. Samahani, naweza nikazungumza hivyo na wengine wako hapa ambao hawaoni jamani. Sio kwamba ni watu wabaya wala sio kwamba hawafai kwenda mbinguni, hapana. Nao wanafanya nini? Lakini pia katika swala la wakati, wote tumepewa wakati unaolingana. Lakini hata hivyo wakati mwingine umri nao tunaweza tukauhesabu katika wakati. Bwana asifiwe. Na mhubiri anasema kwamba mtafute muumba wako siku za namna gani? Za ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo utasema mimi sina furaha katika nini? Kwa hiyo kuna nyakati, wakati ambao tumepewa nao ni mali. Halafu kipengele cha nne ni mali kabisa zinazoweza zikamilikika. Mali zinazoweza zikafanya nini? Zikamilikika. Nazo ni vile tunaweza kusema ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya ule mgawanyo wa makundi ya msingi manne ambayo Mungu ametupatia. Cha kwanza nimesema nini? Cha kwanza nimesema miili yetu. Kinachofuata uwezo, kinachofuata wakati, kinachofuata mali tunazoweza tukazimiliki, tukahifadhi kwenye store, zingine zikabaki zimewekwa kwenye akaunti na kadhalika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuje kidogo kwenye kimoja kimoja sasa. Hebu tuanze na swala la miili. Nani amenyimwa hana mwili jamani katika mkutano huu? Wasema, oh, hapa nipo nina karoho tu peke yake, mwili haujakamilika. Nyosha mkono. Hamna. Hiyo hata ukiuliza swali miaka mitatu huwezi kupata. Labda mmoja anaweza akasema, nilipelea kidogo tu, nilikuwa na mguu mmoja basi ameweka na mti hapo basi anakwenda namna hiyo, anakwenda namna hiyo basi. Ndio hivyo tena. Lakini mwili ndio huo hapo. Umekamilika kwa kukamilika huko. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 fungu la 19 hadi 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu muliyepewa na Mungu? Nani hajui kama huo mwili sio mali yetu isipokuwa ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Haya, mnaofahamu kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu nyosha mkono juu. Ah, kumbe sio wa kwetu sasa. Tuko pamoja? Yapo mambo ambayo pengine tungepaswa kuyazingatia, lakini wacha nimalizie. Anasema hivi, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, tukuzeni Mungu katika nini? Katika miili yenu. Bwana asifiwe. Tuingie kidogo, tunawezaje kumtukuza Mungu katika miili yetu? Tumeitwa kula, kunywa na tutende yoyote kwa utukufu wa Mungu. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha nini hapo? Cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu lake la 31. Linasomekaje? Anasema hivi, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Igunga. Kwa utukufu wa Igunga. Kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa mchungaji, kama tunafanya pia katika swala la kula, nalo tufanye kwa utukufu wa Mungu na lolote lile kama anavyotaja hivi, na kula nako ni ibada. Sasa hayo ni maneno yangu mimi nasema ndio ni ibada. Bwana asifiwe. Ni nini? Hata kula nako ni nini? Tukila isivyotakiwa, tukala kitu ambacho kitauharibu mwili wetu, tumetenda ibada iliyo kinyume na nani? Na Mungu. Na Mungu anasema huyo nitamharibu. Ndiyo. Kwa hiyo anasema kwamba watu wa Mungu ni mawakili wao wenyewe pale inapoamriwa. Pende Bwana Mungu wako kwa namna gani? Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako namna gani? Zote. Bwana asifiwe. Mwili una akili. Ni kweli si kweli?
Mwili una nguvu, ni kweli si kweli? Mwili una matashi. Kuna wakati mwingine hata yale matashi yetu kwamba mimi